Mimi ambaye ndio mbunge wenu wa jimbo la Madaba niliguswa sana niliposikia yaliyotokea hapo jana. Ni kweli tumepata majanga, lakini ni kwa sababu ya mvua ambayo huwa tunahitaji sana. Kwa hiyo hatuwezi tukasema mvua ni mbaya, sisi tuseme tumepokea hilo jambo, lakini tunaamini Mwenyezi Mungu ana mipango yake. Baada ya kusema maneno haya, nimekuja hapa nikiwa mwakilishi wa rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ili niwaone wale wote ambao wamepata majanga makubwa na niweze kutoa salamu za rais wetu. Ndugu zangu, Bwana Mahanje, naomba niendelee kusema kilio hiki Dr. Samia Suluhu Hassan anakijua, na ndio maana mimi nimeinuka haraka kuja kuwaona hapa. Salamu zake ni kwamba tunawapa pole sana wananchi wote waliokumbwa na kadhia hii. Ndugu zangu, baada ya kusema maneno haya, naomba pia niyazungumzie maneno machache ambayo kama walivyosema watangulizi wangu kwamba kanisa hili ni jipya na limekuwa likihitaji michango mbalimbali ili liweze kuendelea na waumini wetu. Mimi naomba niendelee kumpongeza mchungaji wetu kwa kuendelea kuhamasisha wananchi wetu kumwamini Mwenyezi Mungu. Ninatambua kwamba tunapokuwa na imani ndio inatujenga sisi kufanya kazi zetu vizuri, kuishi vizuri na majirani wetu na mambo mbalimbali yanayohusiana na jamii. Naomba niendelee kusisitiza kwamba tuendelee kushikamana kwa sababu umoja ni nguvu na udhaifu ni utengano, na hatutaweza kufanikisha jambo lolote. Ndugu zangu, naomba nilisemee pia jambo la uchaguzi wetu ambao umekwisha na sasa viongozi tumeshateuliwa. Naomba niendelee kusisitiza amani. Mambo yote tutazungumza, lakini amani isipokuwepo hatutafanya jambo lolote. Naomba niwaambie ndugu zangu, amani ndiyo kila kitu, na tuendelee kuishikilia hiyo amani, kwa sababu hatuna mahali pengine pa kukimbilia kama amani yetu itakuwa imetoweka. Ndugu zangu, niendelee kusisitiza pia wale wote ambao wamepata majanga na wale ambao hawajapata majanga, kuhakikisha mnapojenga nyumba zenu muhakikishe mnaweka na linta, kwa sababu nimeona baadhi ya nyumba ambazo zimezuliwa nyingi zimejengwa hazina linta. Ukijenga namna hiyo, inawezekana wakati wote upepo ukija mkali utang'oa hiyo paa yako. Tuwaombe sana wananchi, pamoja na kwamba tunajua ni gharama kujenga nyumba ambayo ina linta, lakini tujitahidi tuweke linta ili zile koa zetu tutakazoweza kuziweka ili zizuie paa ising'oke, basi ziwe zimeshikamana na kitu ambacho kitakuwa imara. Hilo nadhani ndio jambo ambalo nataka niwaambie hilo. Lakini jambo lingine kusema poleni sana ndugu zangu wote mliokumbwa na majanga, na mimi kama mbunge wenu niliposikia jambo hili imenibidi niinuke. Nilikuwa safari, nimefika jana tu, lakini nikasema leo lazima niungane na wenzetu waliopata majanga. Naomba niseme poleni sana, lakini Mungu yuko pamoja nanyi na ataendelea kuangalia. Bwana Yesu asifiwe. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Tulileta viti hapa. Mheshimiwa Spika, hata hivi yapo mambo madogo madogo. Mheshimiwa, katika watu uliokuwa unaona wanakutumia message, wanakuombea, wanafanya nini, ni pamoja na kanisa hili. Kanisa hili lilikuwa limeniambia kwamba piga ua katika maombi yetu, lazima utapata nafasi ya kuwa makamu mwenyekiti, na imepita. Sasa nione niseme haya kwa sababu nisiposema haya haitakuwa, lakini yako mambo mengine tuliyofanya hapa. Tumesema tutakuja kutembelea siku nyingine. Tumekuja hapa, hapa ni miongoni mwa makanisa jana Ilipata ile dhoruba, kuna bati zilizuliwa na wenyewe kwa pamoja wametafuta mafundi wamejaribu kurudishia, lakini eneo lile lote yani lilikuwa limezuliwa na ndio maana tumepitia hapa. Lakini siku ya kutembelea kwenye makanisa, mheshimiwa, tutatafuta siku nyingine, kwa sababu leo tunataka tutazame yale mambo ambayo tumekuja kuyatembelea.
Sifuri Ng'afu, diwani wa Matumbi na mwenyekiti wa halmashauri ya Madaba. Nilipata taarifa za majanga haya nikiwa Matumbi, nikasafiri jana hiyo hiyo kutoka Matumbi nikafika mpaka Mahanje, nikatembelea baadhi ya maeneo machache, lakini mheshimiwa mbunge akasema kesho tutakuwa wote ili kuwatembelea wananchi wetu, kuwafariji, kuona matukio yote. Na leo ilikuwa tufike asubuhi, lakini ukatokea msiba wa mwananchi wetu mmoja wa Madaba hapa Mahanje. Kwa hiyo mbunge akaenda kuchukua msiba tukauleta mpaka hapa. Baada ya tukio hilo tukasema sasa tuanze kutembelea matukio na maeneo mbalimbali ambayo nyumba zimepata madhara. Kwa hiyo kwanza poleni sana pamoja na kanisa hili, lakini tuwashukuru viongozi wa Mahanje wakiongozwa na mheshimiwa diwani kwa namna ambavyo mmejenga umoja. Asilimia kubwa ya nyumba zilizoathirika zimesharejeshwa na wananchi wanaendelea kutumia nyumba hizo. Kwa hiyo umoja huo uendelee. Wakati mwingine watu wanasubiri mpaka watu watoke mbali, lakini nyinyi mkisema hapana, sisi kwa hatua hizi za mwanzo tunaweza, na amefanya yote, na leo tunasali hapa, maanake baada ya kufanya ukarabati. Kwa hiyo hongereni sana kwa jitihada hizo na ziendelee. Kwa umoja huo utaufanya Mahanje iwe juu na Madaba iwe juu.
Kristo, ninakuinua kwa sababu wewe ni Mungu. Ahadi yako ni amina, ahadi yako ni kweli. Leo kwa mara ya kwanza watumishi wako wamekanyaga mahali hapa, nao wametamka baraka kutoka vinywani mwao. Naamini ni wewe Mungu uliyewasukuma. Asante sababu kila neno jema alilotamka limekuwa, na natamka leo kuwa ni agano kwenye madhabahu hii katika jina la Yesu Kristo. Baba, majira haya nimeinua mkono wangu na watu wote kwenye madhabahu tumeelekeza kwa mtumishi wako. Kwa mamlaka Mungu umenipa na uwezo umenipa, sawasawa na Isaya sura ya 28 na mstari wa 18. Natamka mchana wa leo, hakuna agano lolote la kipepo litakalosimama kwa ajili ya mtumishi wako. Kila maagano na mikataba yoyote ya kuzimu iliyofanyika makaburini, kwenye miti mibichi na miti mikavu, kila aina ya sadaka na kafara ilitolewa kwa ajili yake ili mabaya yawe juu yake. Rabaya no shanta rabababa. Natamka kwa jina la Yesu Kristo, sawasawa na Zaburi mstari wa 10, mabaya hayatakuwa juu yake wala magonjwa hayatakuwa juu yake katika jina la Yesu. Natamka uzima na amani, natamka ustawi mchana wa leo, natamka kibali cha Bwana, natamka kupenda, natamka uwezo na nguvu zako zimwatamie kila mahali. Naweka familia yake mikononi mwako, biashara zake mikononi mwako, e Bwana, na taifa Tanzania lote machoni pako naliachilia katika jina la Yesu. Wanapoondoka hapa, Baba Mungu, enda nao na baraka zako Mungu ziambatane nao katika jina la Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Mtu mmoja aseme amen. Nawatakia baraka za Bwana. Amen.